Hello?
Kariuki.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu huwa anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana. Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu. Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa, anasema ataenda shamba akimea mkia.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
So nani alikuwa anataka kukanyaga kwenyu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu, sasa utajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru na anasema kama ameshafika na kaa kama Kivuitu mwenye alitangaza president kama ako Mombasa.
Huyu ni nani alitangaza president? Umezungumzia sana. Kizito ni nani huyo?
Kivuitu mwenye alikuwa anatangaza president.
Oh, Kivuitu. Kivuitu.
Eh.
Okay, eh.
Sasa anatangazia kama ameshafika Nakuru, ati ako Nakuru. Na alisema ako hapa Finlay, tuko na yeye hapa Kericho.
Hey, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obongo bwana Vulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa.
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli zinto leshingwa shama kana kumbafu.
Hai. Kwa nini hivyo sasa?
Leshingwa shama kano, leshingwa shama kano, siwezi kupiga kwa simu yangu na siku ingine. Stupid.
Hiyo ni sawa. Nichezee wimbo ya Zuchu, Sukari.
Sukari. Sasa
Rudi na mpa kwanza nakutana na viatu kwa mlango. Ya pili nakutana na ka jacket hata sio kangu.
Eh.
Sasa nikashindwa kwani nikaenda jikoni nikaweka vitu nilikuwa nimetoka nazo nyumbani.
Ehe. Eh.
Sasa tena nikatoka nje, hata hawakujua ni kama nimekuja. Nikatoka nje nikarudi.
Oh, hiyo umeingia kwa nyumba hata hajui ushaingia.
Eh, ajui mi nikaweka vitu nilikuwa nazo nikatoka nje. Lakini sasa kutoka nasikia kasauti kasifurana kwa bedroom yangu. Hapana. Mimi kurudi na wapata.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Mwanaume ako na mchezo.
Ukapata ukampata.
Lakini niliwapanguza panguza yako tu. Yaani kidi huyu mwanaume kila siku ni hesabu tu ya plus plus. Hataki kupeleka watoto shule. Sasa mimi nilifanya akuwa na akili ya kufanya hesabu ya minus. Sasa ndio kila siku ni plus plus. Yaani sasa kila siku tutakuwa tunakosana juu ya kitu moja.
Eh.